Aya, Maria, angalia kama kuna kitu imebaki hapo ndani. Aki, thank you so much for coming we.
Si unajua tu.
Really?
Yeah, really, anything. Cheki, si tuende naye, si tuende.
Ayo, yeah, no, baby, si wacha nishughulikie issue alafu and then I'll see you later in the day.
Ah, tuende nakurudisha.
Oh, umebakisha hiyo? Oh, sawa. Ah, babe, si unajua nitakuona tu.
Ah, acha, seriously?
Of course.
Nakuwait.
I'll see you baadaye.
Hey, na usikawie.
Ah, si unanijua?
Usikawie.
Yes, I'll see you.
Sawa, see you. Nakuwait.
Sawa, let me just check vile kuko.
Sawa.
See you later.
Halo, nimeona mko na vacant houses to let. Nilikuwa natafuta single room. Hizo singles ni how much? Yes, single. 65. 6500. Hakuna chini ya hiyo kabisa. Bajeti yangu. Hata nasikia aibu kusema lakini haina shida, niko na namba, lakini ni sawa. Wacha nijipange pange, alafu ndakupigia, niko na namba. Ni sawa. Sawa.
Come in.
Habari zenu?
Ay, mzuri sana.
Yes.
Karibuni.
Asante. Sisi ni maofisa kutoka kwa namba ya police station.
Yes. Oh, karibuni sana.
Yeah.
Mi naitwa Lilian Mwalo and this is my house manager anaitwa Maria.
Yes. Okay.
So afande, iko hivi. Leo asubuhi nilitoka hapa mapema na asubuhi nikienda kazi kama kawaida yangu.
Yes. Yes.
So after 3 hours she called me kusema kwamba ametoka sokoni na ameingia hapa akapata mlango iko wazi na electronics zimeibiwa kwa hii nyumba.
So wewe ukienda kazini ulimwacha hapa?
Yes.
Na wewe ukiachwa uliachwa peke yako?
Nilikuwa peke yangu na kila kitu ilikuwa sawa, nilikuwa hadi nimefunga mlango.
Haikuwa imefungwa
Na kukuwa na electronics tena.
na haijavunjwa na ukaingia na hukupata mtu.
Haijavunjwa. Hakuna mtu.
Uh-huh.
Afande, huu ni msichana wangu, nataka kusema ninamwamini sana. Nimefanya na yeye kazi kwa muda na hawezi kuwa yeye. Mimi nataka kusema kwamba niko na suspect mmoja tu na suspect and I'm sure it's him.
Who is that?
My ex-husband.
Why are you suspecting him?
Kwa sababu tumekuwa tukivurugana naye kwa muda sana. Hata hizi vitu ameiba kwa hii nyumba, amekuwa akitaka kuziuza na mimi I bought these things with my own money, hard working money. I know it's him.
Uko na madam, unajua hizi vitu tunasema kwamba zimeibiwa. Unaweza prove ownership?
Yes, I can. Yes, niko na receipts and everything.
Na ni nini kinakwambia kwamba yeye ndio ameiba hizi vitu?
Afande, I'm sure it's him. Kwa sababu huyo mwanaume tumekuwa tukivurugana na yeye sana. And I know yeye ndiye amekuwa akitaka kuchukua hizi vitu hapa kwa hii nyumba. Besides that, afande, that guy has been beating me up in this house every other day, every other day. Anakuja na matusi na kila kitu. Sema ukweli?
Ukweli.
Yes. So najua ni yeye.
No, so amekuwa akikuchapa. Have you ever reported that case? Ya assault?
Afande, maneno ya saa unaelewa tu saa zingine. Nimekuwa nikivumilia tu namsamea lakini finally ilishindikana, ilibidi tu tuachane. That is why najua yeye ndiye amekuja kuniibia hapa.
Okay.
Yes, and I'm suspecting him.
So una suspect alikuwa na kifunguo ya kando?
Funguo lazima akuwe ako nayo. Tumekuwa tukiishi pamoja.
Okay, so madam, tutachunguza alafu tuta
So for now tuonyesheni, so umesema ni kitchen na bado huja confirm bedroom.
Eh, bedroom sijaangalia, madam.
So tuende kitchen tujue nini kimeibiwa, we tuandike and then tuende bedroom pia tujue nini kimechukuliwa.
Okay, sawa sawa.
Proceed.
Twende.
Yes.
Sir.
Yes, Lavenda.
Aya, amesema Okay, thank you.
Have a seat. Yes, why is standing?
No, it's just that nilikuwa nataka kwenda kufanya shughuli nyingine.
Yes.
Nimeongea naye, amesema in the next few atakuwa ameshafika. Yes, sir.
Okay, lakini Lavenda, hii mambo haielekei pazuri.
But we can only get the solution, sir. If victim watakuja, because una kama sasa hii kesi, kama si house help, hatungejua what is happening.
Yes.
So if the victims wanaweza come na speak na wa speak out, then msaada itapatikana.
Lavenda, something has to be done.
But unajua hata society, kuna vile society imekataa kuembrace kwamba men are suffering.
Yeah. Yes, ma'am. Have a seat.
Yes.
Please.
Asanteni.
Yes.
Afande, mimi ndio naitwa Mark. Kuna simu imepigiwa kutoka
Mark.
Oh, Makwalo.
hapa kwa station. Ndio.
Oh, you're the one. Eh, mimi ndio nimekupigia. Karibu sana na asanti kukubali mwito. Yeah.
Asante, madam.
Okay. Mark.
Yes, afande.
Ulipigiwa simu ufike hapa kwa sababu kuna allegations kwamba umevamia nyumba ukatoka na electronics for a non value, ndio sasa umeitwa hapa uje for questioning. Yes.
Afande, mimi
Wewe si Mark?
ndio Mark.
Yes.
Makwalo. Yeah, you're the one.
Yes.
Afande, hakuna kitu yote ya mtu mimi nichukua popote. Hakuna kitu yote mimi nimevamia nikachukua mahali popote.
So, do you know of a lady anaitwa Lilian Walo?
Lilian Walo namjua.
Unamjuaje ama unamjua kama nani wako?
Lilian ni mke wangu.
Kwa hivyo uliiba kwako? Now, kile kinafanyika ni wakati amepiga ripoti, tumeenda mpaka kwa crime scene na kweli tumepata mwenye ameiba alipata access kwa ile nyumba, haijavunjwa and then amebeba whatever amebeba.
Afande, nilikuwa naomba kama naweza ongea na wewe.
Yes.
But tunaongea.
Namaanisha kama naweza ongea na wewe peke yako.
Oh, man talk.
Kitu kama hiyo.
Okay.
Lavenda, I think unaweza mpatia nafasi kidogo nimsikie.
Yes, sir. No problem. Kweli.
Yeah.
Mark, I'm looking forward to serving you.
Yes, madam.
Thank you, sir.
Sawa, madam.
Okay. Mark.
Ndio, afande.
Yes. Ulitaka tuongee. Unataka tuongee nini? Yes, Mark.
Afande, hii kesi kuhusu bibi yangu yenye imeletwa hapa ni ukweli, ni mke wangu nilikuwa naishi na yeye.
Yes.
Lakini kwa ndoa tangu kazi ipotee, nimekuwa nikipitia mambo nyingi sana, afande. Amekuwa akinifanyia madharau, ananitusi. Kuna wakati ananifungia nyumba nalala nje, afande. Ananiweka na kazi za nyumba, hiyo kupika, kuosha vyombo, kumfulia, nafua nguo zake. Na hata zaidi, amekuwa akiniassault. Amekuwa akinichapa.
So amekuwa akikupiga. Umewahi piga ripoti?
Nilikuja nikaripoti hapa hiyo kesi siku moja, nikapata maofficers, lakini vile wali handle hiyo kesi yangu, the reception, sikuridhika nayo, so nikaamua tu niendelee kukaa na yeye nivumilie tu. Lakini ilifika mahali nikaona nimefika mwisho kabisa, singeweza kuendelea, so nikatoka kwa nyumba. Nilichukua tu nguo zangu peke yake, nikatoka. Hakuna kitu yote kwa nyumba mimi nilibeba, afande.
So hizi ni allegations tu, hujachukua kitu.
Sikuiba kitu yote, afande.
Pole sana. Haya mambo yamekuwa sasa yamezidi kiwango because yamekuwa kwa wingi, lakini ni kama wanaume tunasababisha wenyewe kuyapatia nguvu zaidi badala ya kutafuta solution, eh? Ama suluhisho, kwa sababu sasa tumekuwa tukinyamazia kile ikitokea tunanyamazia. Hii inatakiwa sasa iwe ni kitu ambacho kinazungumziwa na kila mtu. Wanaume tujitokeze kwa wingi na tusiwe tunaogopa. Kuna vizuizi tunaweza toa badala ya kunyamaza, lakini tukinyamaza basi kutakuwa na maafa zaidi na hatuwezi saidiana.
Hata kama bado tuko na shida na yeye, unajua ndio mke wangu na ni mama watoto. Mimi sikuwa nataka kesi, sikuwa nataka kupress charges.
Okay.
Yeah.
Hakuna wasiwasi, tutashughulikia tuone ambapo vile tutasaidiana, lakini lazima tufike mahali ambapo kuna suluhisho.
Sababu hakuna kile ambacho hakina suluhisho.
Ni kweli, afande.
Yes.